Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ama jinsi ya kutengeneza mkate laini wa maziwa. Kama unavyoona hapo nimetumia kikombe kimoja cha maziwa, afu nitawekea sukari. Hivi ni vijiko vya chakula 4 vya sukari. Unaweza ukapunguza, unaweza kuongeza, lakini mimi nimetumia 4. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaongezea amira. Kwa nimeweka maziwa na jitahidi maziwa yako yawe uvuguvugu. Alafu nitaweka na hamira kijiko cha chai, kijiko kidogo. Utachanganya vizuri, alafu utafunikia kwa muda wa dakika 10 mpaka pale amira yani itakuwa imeform kama mapovu kwa juu. Hapo utajua kwamba amira yako iko vizuri, kwa hiyo utaendelea. Baada ya hapo, baada ya dakika 10 hamira imeshaumuka umuka, imeform kama mapovu, nitaweka yai moja, alafu nitaweka vijiko viwili vya siagi ambayo imeyayuka. Utachukua tu siagi utaweka kwenye kama maji ya moto, alafu itayayuka. Kwa hiyo utaweka vijiko viwili vya chakula. Nimeweka na chumvi kidogo kama robo kijiko cha chai. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka rangi, sio lazima kuweka rangi, lakini nimeweka rangi ya njano. Nilikuwa nataka mkate huu utoke na rangi ya njano. Kwa hiyo nikaweka rangi ya njano hii ya unga kidogo tu, maanake inashika haraka. Alafu utachanganya vizuri mpaka pale utakapoona kama rangi yako haishiki, unaweza kuongezea kidogo ili ishike vile utakavyopenda. Nitaanza sasa kukanda unga. Nitaweka kama hapo mnavyoona, naweka unga kidogo kidogo ili usizidi sana. Kwa hiyo nimeweka kikombe kimoja, naendelea kuchanganya kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Alafu ninaongezea tena kidogo kidogo, nachanganya taratibu. Alafu naongezea tena ule uliobaki, naendelea kuchanganya. Ukiona bado kama bado haujakaza vizuri, unaendelea kuongezea kidogo kidogo kwa sababu ili usizidi, yani unga usizidi. Baada hapo utaanza sasa kukanda, na sasa hivi nakanda na mkono. Kisha tu mikono yako ni misafi, umeosha vizuri, utaanza kukanda vizuri na mkono mpaka pale donge litakavyokuwa limeform vizuri na halinati tena. Baada hapo nitachukua mafuta, yani mafuta ya kupikia kama kijiko kimoja tu cha chakula, utanyunyuzia kwa juu, utapaka vizuri pembeni pia ya beseni ili usinate kwenye beseni wakati wa kuumuka. Utauacha hili donge kwa muda wa dakika kama 40 liumuke vizuri. Likishaumuka vizuri utachukua siagi. Hii ni siagi, unaweza kutumia Blue Band ama Prestige yoyote ambayo uko nayo. Utachukua kijiko kimoja, utapaka kwenye ile donge, utakanda tena baada ya zile dakika 40 ambazo uliacha ili donge liumuke. Kama mnanisikia. Kama unataka upate mkate laini, fuata hizi step. Hii recipe nimeichukua kutoka kwa Mziwanda Bakers, nitawekeni link hapo juu, unaweza kwenda kuangalia original recipe yake ambayo kweli inafanya mkate uwe laini. Ukishakanda hivi vizuri, utapaka tena beseni lako kama unapaka mafuta ama utapaka tena siagi, afu utaweka tena lidonge, utarudisha tena kwenye beseni vizuri, afu utalifunikia tena kwa dakika zingine 40. Kama uko sehemu ya joto. Kama uko sehemu ya baridi unaweza kuweka kwenye oven ukafanya lisaa ama lisaa na nusu mpaka pale itakapoumuka. Wakati tuna donge liko vizuri, umeliweka umelifunikia, utaandaa chombo ambacho utatumia kuoka huu mkate kwenye oven. Kama mimi mnavyoona hapo nimeipaka tu siagi. Baada ya muda dakika 40 zimeshapita, nitatoa ile donge, nitaanza kufanya kama utakuwa unalipasua hivyo kutoa hewa. Yeye alivyosema unatoa hewa ili mkate usiwe na matundutundu makubwa makubwa. Kwa hiyo nitafanya hivyo, afu utaukanda tena kwa muda kama dakika moja ama sekunde 30. Utaukanda sana. Basi tu ili kutoa yale hewa yani kwenye ile donge. Baada hapa sasa ndo naanza kutengeneza shape ya ili kuweza kuweka hili donge kwenye ile baking pan ambayo nitaitumia kuokea mkate.
Kama mnavyoona hapo jinsi ninavyotengeneza, unaweza ukasukuma kabisa, unatengeneza vizuri, unairoll vizuri inakuwa kama hivyo ili uweze kuweka vizuri kwenye chombo chako. Baada hapo utaweka sasa kwenye ile baking pan hiyo hapo ya kuokea mkate ambayo nimeshaipaka siagi. Utafunikia tena vizuri kwa muda wa dakika 30. Utaiacha iumuke, itaumuka vizuri kama hivyo. Wakati hapo umefunikia kwa dakika 30, utajitahidi pia kuwasha oven lako, kupreheat. Uta preheat kwa moto wa kama 180. Baada hapo nitaupunguza mimi huu moto kwenda 150. 150 dakika 40 mkate unakuwa tayari. Maoven yanatofautiana, kama unataka uangalie kuhusu oven, Mziwanda Bakers ana series nzima ya maoven tofauti tofauti na namna ya kuseti moto. Nitawekeni pia kwenye description box hizo video zake, ama hapo juu mnaweza kwenda mkaangalia. Baada ya dakika 40 kama mnavyoona hapo mkate uko tayari. Nimeupaka, nimenyunyizia tu mafuta ya kupikia tu kidogo kwa juu. Nitatoa muone uko vizuri, ni mlaini. Hii recipe ni nzuri sana. Hii ni recipe mpya. Kama mnaangalia video yangu, channel yangu sana sana, unaweza ukaona kwamba nilikuwa nishajaribu recipes tofauti, lakini hii ni mpya na iko vizuri sana. Mkate unatoka laini. Baada hapo nikaufunikia na kitambaa kama chenye unyevu, sio kilichotota, chenye unyevu tu. Nikafunikia. Hiyo trick nimeona pia kwa mtu tofauti, unaifunikia kwa muda wa dakika kama 15, alafu mkate unatoka kama mnavyoona hapo unakuwa mlaini. Nitaukata hapo ili muweze kuona ulivyo kwa ndani. Kama unapendaga kujaribu mapishi tofauti ama utajaribu recipe hii ya kutengeneza mkate, usisahau kunitag Instagram @ikamalle. Kama kawaida, kama umependa video hii usisahau kulike, pia inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama una swali lolote tafadhali comment hapo chini. Kama unavyoona mkate umetoka laini, mtamu na umechambuka vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu zote. Kama kawaida tutakutana tena. Bye bye.